Kristo tumaini letu. Wapendwa Baba Mwadhama, Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na mwanajubilei wetu wa miaka 25 ya kuwa askofu, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu, wapendwa maaskofu wakuu, ndugu zangu maaskofu, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wapendwa mapadri, watawa na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa kwa lengo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwanajubilei wetu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi kwa kutimiza miaka 25 ya huduma askofu. Naomba tumpongeze. Baba Askofu Mkuu, hongera sana. Pamoja naye, mimi naomba tutafakari mambo makuu mawili. La kwanza, kama tulivyosikia kutoka masomo yetu, ni wito wa Musa, na la pili ni utambulisho. Hayo pia tunayatoa katika masomo yetu. Yesu anawauliza mitume wake, mimi ni nani? Na Musa anatumwa na Mungu kule Misri kuwakomboa watu wake. Musa anadai utambulisho. Nikifika kule niwaambie nani aliyenituma, wewe ni nani? Na Musa naye anahoji, anajihoji mwenyewe, mimi ni nani mpaka nistahili wewe kunipa hilo jukumu kubwa? Wito wa Musa. Tumesikia wito wa Musa. Mungu anamwita Musa kupita au kupitia kichaka kinachowaka moto, lakini hakiteketei. Anamkuta porini kabisa, mbali, katikati ya Midiani, karibu na mlima Horebu au mlima Sinai. Na pale akichunga kondoo, tena sio wa kwake, ni wa mkwewe Yethro, kuhani wa Midiani. Na pale Mungu anamwita Musa, Musa, naye anaitika, mimi hapa. Nachukua kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 4. Kabla sijaendelea na hili la wito wa Musa, nigusie kidogo kuhusu elimu. Musa kama tunavyofahamu alipata elimu nzuri sana. Kwanza alinusurika kufa, aliokotwa mtoni na binti Farao. Ni kama kosa lenye bahati. Baadaye analelewa katika ikulu la Farao, mfalme wa Misri. Analelewa katika ikulu, anapata elimu ile ya juu kabisa ya kukaa na mfalme. Ni mjukuu wa mfalme wa Misri, Farao. Na shule yake anaikamilisha kule Midiani kwa Yethro, Kuhani wa Midiani. Pale akichunga wale kondoo, akiishi na kuhani yule, akikaa katika mazingira yale, shule yake inatimia, na pale Mungu anaona kati ya hawa mtu atakayenifaa ni mtume kwenda kuwatoa watu wangu kule Misri ni Musa, na ndiyo maana anamtuma. Elimu anayopata ni nzuri sana, sio ile ya kukaa darasani, ni elimu ya kukaa na mtu, ile ya kuelekezwa, ile ya kuona. Elimu ambayo sisi wazazi labda tunapaswa au tunaagizwa na tunakumbushwa tuendelee kuwapa watoto wetu ile elimu isiyo ya rasmi. Katika jamii yetu tunafahamu vizuri kwamba miaka ya zamani kidogo, labda hata mimi nimeikuta, wengine wanaweza kusema wewe wa zamani sana, si kitu, lakini nachotaka kusema ile elimu jamii kwamba kila mtu anahusika, anakulea katika malezi. Sijui kama siku hizi kuna elimu jamii tena. Unaweza kulea mtoto wa jirani yako, kwanza utamwona wapi? Mtoto labda anaingia ndani ya nyumba, gari yenyewe huoni ndani kama kuna mtu, utafikiri inaendeshwa na robot. Na hata ukisemesha mtoto wa mtu, kuna ulinzi mtoto siku hizi, haki ya ulinzi wa mtoto, unaweza kuchukuliwa hatua. Kwa ile elimu jamii ile ni kama tumeipoteza, hatunayo tena. Ile aliyopata Musa au baadhi yenu wameipata, kwamba wewe hukulelewa na wazazi wako tu, umelelewa na jamii iliyokuzunguka, kwamba mtu yoyote katika jamii aliweza kukuwajibisha. Na hata walimu wakati mwingine walifundisha nje ya darasa, sio kwa ile A E I O U, hapana, kwa kuelekeza tu, kwa kuwafundisha watu. Na ndio maana unakuta miaka hiyo heshima ya walimu ni kubwa sana. Sisemi kwamba heshima yao imepungua leo. Miaka hiyo mwalimu anapita, watu wanauliza, mwalimu yule, tulieni, mwalimu anapita. Mwalimu akimwona watu wamekaa mahali wanasimama, shikamoo mwalimu. Wengine wanavua kofia, shikamoo mwalimu. Wewe mwalimu unasalimiwa leo. Sasa hiyo ile elimu jamii imeenda na uzito huo pia, ya kwamba wajibu ule wa kutoa sio mkubwa sana. Sasa tulichobakiwa katika ile informal education ni ya wazazi, lakini maisha yetu yanaenda haraka sana, kwa spidi kubwa sana. Kila siku kicha kuna mabadiliko. Muda wa wazazi kukaa na watoto ni mdogo sana, na wakati mwingine huwezi kuwalaumu wazazi. Musa alielewa kwa sababu alikaa na binti Farao, alikaa kwenye ikulu. Askofu Mkuu Ruwa'ichi ni kati ya watu ambao tunasema amepata elimu nzuri sana, elimu yake nzuri sana, amesoma vitu vingi sana, lakini wakati mwingine mimi nikimsikiliza, nafikiri wengine wanaweza kukubaliana na mimi, naona mambo mengi ni mambo aliyojifunza mwenyewe, sio yale ya kukaa darasani. Kweli yeye ni mwalimu mzuri, mimi hapo mwanafunzi wake, na aliandika ile andiko lake la falsafa kuhusu falsafa. Naweza kuisoma kwa neno la Kiingereza, kwa maneno Inaitwa mwaka 1989 alifanya ile andiko pale katika chuo kikuu cha Gregorian Rome, The Constitution of Muntu, an Inquiry into the Eastern Bantus Metaphysics of Person. Kwa wale wataalamu wa falsafa, falsafa ni metaphysics. Huyu ndio ameandika metaphysics juu ya metaphysics. Watu wengine wakiendaga kusoma huko utasikia amechukua kitu fulani kuhusu Afrika huku, sijui ndoa huko Afrika inafanyaje, sijui katekesi inafanyaje huku. Huyu kaandika Metaphysics of Being. Leo hii kitabu hiki ukikitafuta bado kipo kwenye Amazon, kinauzwa. Sijui kama wanamlipa, ila mimi siwezi kufuatilia baba, usije ukanipa kazi ya kufuatilia hiyo. Sasa hiyo ni picha ya mtu aliyeenda shule, Metaphysics of Being, being kwa being. Sasa mambo makubwa yeye amejifunza kwa kusikiliza. Amepita majimbo manne, karibu kila mahali amepita, sio kupita, amefanya utume. Kupita ni kama kwenda kusalimia tu. Sasa huyu kote alikokuwa, Mbulu, Dodoma, Mwanza na sasa jimbo kuu la Dar es Salaam, alijifunza mpaka lugha ya watu. Anazungumza lugha ya watu. Ukikuta anazungumza Kisukuma utafikiri Msukuma. Asemi ile maneno moja moja, sijui Mwangaruka, hapana, jaribu utaona. Sasa yeye mambo mengi amejifunza kwa kusikiliza, kukaa na mtu. Kwanza mahali alipozaliwa Lego Kilema, sijui kama mnajua, kule walitoka machifu wa Wachaga, Mangi. Mzee huyu kwa asili angepaswa kuwa Mangi, lakini ule umangi wake ulipotezwa mwaka 76. Alivuka mto Kilombero akaenda kule Kasita kwenye malezi ya ndugu wa Francisco wa Kapuchini, pale akafundishwa sawa sawa. Alipovuka tena mto, mambo ya umangi hayakuwepo tena. Ingawa akizungumza sauti yake ina mamlaka, sauti nzito, sio kama hii ya kwangu hapa, sauti yenye mamlaka. Lakini mimi nasema sio ya kimangi, ni sauti ya kinabii. Nitakuja kueleza katika hilo. Naomba tumpongeze. Elimu ninayozungumzia ni ile ya mentorship, mtu kwa mtu. Mzee anaiweza sana hii, kumfundisha mtu. Hata vitu vidogo tu mzee atakwambia, sisi alitufundisha falsafa Lusaka kule Zambia, kule wanatumia Kinyanja, imwe imwe. Hiyo sio namna ya kushika glasi, hata kitu kidogo anaweza kukuelekeza. Imwe, hiyo sio namna ya kushika chupa ya divai. Chupa ya divai haishikwi hivyo. Vitu vidogo vidogo, lakini vina maana kubwa sana. Kwake hakuna kitu linapita hivi hivi. Kwa hiyo elimu ya mtu kwa mtu kuelekeza. Wazazi tuko busy sana, kwa hivyo ni hatari sana. Ile ya jamii imeshaondoka, tusipoangalia wajibu wetu wa wazazi pia itaondoka, tutabaki elimu ya kwenye taasisi kama ipo. Sasa kule kwenye taasisi tunafaulu kama mwalimu siku hizi hatusimami kumsalimia shikamoo, taasisi inafundisha. Mimi sitaki kuzichallenge. Labda hizi mabadiliko ya elimu amali itatupeleka huko. Kwa ujumla, adui ujinga hatujamshinda bado, pamoja na miaka ya uhuru tulionayo. Kwa hiyo ni mwaliko wetu kila mmoja wetu, wewe, mimi, mtawa wewe, padri wewe, Katekesi sio ya wakatekista tu. Wewe fundisha, mtawa fundishe, mimi nifundishe, wazazi tufundishe sala watoto wetu, tusisubiri tu ile elimu ya pekee. Nirudi kwenye wito wa Musa. Kwa miaka 25 baba huyu amekuwa kama Musa. Musa kazi yake kubwa ilikuwa kuwaingiza watu katika nchi takatifu Yerusalemu, kuwafikisha watu mbinguni. Ndio kazi ya askofu. Walioko hapa, mapadri na watu wengine, hata wewe mzazi au mama, kazi kubwa ni kuingiza familia yako mbinguni. Ndio maana hata wanandoa wanaulizwa, kwa maisha yangu niweze kukutakatifuza wewe, niweze kukufanya wewe kuwa mtakatifu. Sasa askofu anaongoza kwa mtindo huu, anachunga kundi hilo, lakini kazi ya Musa haikuwa rahisi, alikuwa na upinzani. Nataja tu mambo mawili au makundi yaliyompinga Musa. Ya kwanza ni watu wenyewe, watu wa Misri walisema sisi hatutaki, watu wa Israeli, sisi hatutaki kwenda nchi takatifu. Mimi naona Misri ni nafuu. Na katika somo la pili tumesoma, unakuja wakati ambapo watu hawasikilizi mafundisho ya kweli, ila watafuata tamaa zao wenyewe na kujikusanyia tele watakao waambia mambo yale tu ambaye masikio yao yako tayari kusikia. Barua ya Paulo Mtume, barua ya pili ya Paulo Mtume sura ya 4 mstari wa 3. Watu nyinyi hapo mnapenda kusikia mambo mnayotaka kusikia. Kwa kupenda tu na kutafuta haya, ni ngumu sana kuingia nchi takatifu. Mzee huyu hakubembeleza katika hilo. Katika somo la kwanza, la pili, alikaripia pale ilipobidi, alionya pale ilipobidi, lakini yote amefanya katika upendo mkuu. Kwa hiyo kundi la kwanza ni sisi wenyewe, tunaweza kuikataa miungu. Ukisoma Zaburi ya 115 mstari wa 4 mpaka wa 8, watu hao wanapenda miungu yao ni dhahabu na fedha. Watu hao miungu yao ina miguu lakini haiwezi kutembea, na watu wanawafuata. Watu hao miungu yao ina mikono haiwezi kushika chochote, ina macho haioni, lakini watu wanafuata. Tumsifu Yesu Kristo. Kundi la pili linalopinga au linalompinga Musa alikuwa wasaidizi wake wa karibu, Aroni na Miriamu. Miriamu dada yake. Miriamu alihoji mamlaka ya Musa, akasema, anamshawishi Aroni, sisi tutaweza bila Musa, sisi tutaweza bila Musa, sisi tutaweza. Musa asitucheleweshe hapa, tujitwalie madaraka. Mnajua kilichompata, akapata ukoma. Na Musa mwishoni anawajibika kumtakasa tena huyu anayempinga Miriamu. Sikute pia askofu atakuwa amekumbana na akina Miriamu wengi sana katika majimbo yote hayo manne. Mimi sijui kama alipona sawa sawa. Miriamu wengine wanaweza kuwa kama hawa hapa waliokaa hapa, wanaweza kupinga kitu tu, tutaweza bila mzee, tutaweza bila wewe askofu. Basi wezeni. Kwa hiyo kundi la pili. Kwa hiyo Musa bado alikuwa na wajibu wa kuwaingiza nchi takatifu hata akina Miriamu. Hao ambao wanapinga bado ana wajibu.
wa kuwaingiza katika nchi takatifu. Ndio kazi aliyokuwa anaifanya. Wazo la pili, tunatoka kwenye wito wa Musa, ni utambulisho. Mungu Yesu anawauliza, mimi ni nani? Wanamwambia wewe Kristu. Petro anajibu. Musa anamuuliza Mungu, unaponituma nitafikishaje ujumbe pale? Utambulisho ni kitu muhimu sana, identity. Tuna identity crisis sana siku hizi, tatizo kubwa, mtu hajitambui, hujui huyu ni mama au mfanyakazi, hujui huyu ni baba au mlinzi. Hivyo hivyo wakati mwingine unafika parokiani, paroko analalamika tu. Sasa wewe paroko unalalamika, nani atasimamia? Ukimwita mwenyekiti wa kamati tendaji, malalamishi tu. Wewe ndio kiongozi tumekuweka hapo. Hakuna utambulisho. Tuna identity crisis. Kwa hiyo lazima tujue tunafanya nini, vinginevyo hakuna sababu ya kiongozi. Ndio maana Kristu anahakikisha kwanza, kitu cha kwanza, utambulisho lazima ulinde. Mzee huyu askofu mkuu mwanajubilei wetu Mshangwea, kwenye moja ya mahubiri yake alihubiri, hizi ni zama za wababaishaji. Wababaishaji wamejaa sana, sijui alikuwa analenga nini. Sema hii ni zama za wababaishaji, maana yake ilikuwa inamkera yeye nabii, sauti ya nabii, anapaza sauti akiangalia huku akina Miriamu wababaishaji tu. Sasa lazima kulinda utambulisho, tulinde utambulisho wa kanisa, Kanisa Katoliki la Mitume lazima tulilinde na lilibaki kama kanisa Katoliki. Lazima tulinde mafundisho ya kanisa Katoliki yabaki yalivyo, na ndiyo maana Paulo mtume anamwambia Timotheo, pale ambapo watu wanakosea sahihisha, ndio walichofanya, karipia. Kwa kumalizia, natoa mfano wa askofu aliyeishi karne ya 3 na 4 ambaye hakukubaliana na zama za ubabaishaji, ambaye alikuwa nabii, anaitwa Athanasius wa Alexandria. Aliishi mwaka 2096 mpaka 373, miaka kama 78 hivi aliishi. Alikuwa askofu wa Alexandria kwa miaka 46. Askofu huyu haikuwa rahisi. Mara 5 alifukuzwa nje ya jimbo lake. Kwa kipindi alichokaa nje ya jimbo ni miaka 17. Kwa nini? Huu ni wakati wa ile heresi ya Arius, ambapo huyu Arius, padri kutoka Alexandria, anafundisha kwamba Kristu, anapinga umungu wa Kristu. Kristu si Mungu, ni mtu fulani tu, yuko chini ya Mungu, yuko katikati ya binadamu na mwanadamu na Mungu, yuko hapo katikati. Hafanani na Mungu. Huyu si kama Mungu. Na ametumia neno la Kigiriki. Sasa tuone mtu aliyesoma anavyomrekebisha. Anatumia neno la Kigiriki, anasema homoousios, homo e osius. E ile ndiyo yenye kosa. Mungu Kristu anafanana na Mungu. Ayota ile iliyoongezeka. Unaposema mtoto anafanana na baba yake, una maana gani? Anafanana masikio, kichwa, kitu gani? Athanasius akasema hapana, sio hivyo. Ni of the same substance na Mungu. Huyu ni Mungu. Aliingia kwenye ule mkutano akiwa peke yake kama nabii. Na neno tunalolitumia kwa Athanasius ni maneno ya Kilatini, Nafikiri mzee ataniruhusu leo mimi mwanafunzi wake nitumie Kilatini. Contra mundum, contra mundum, contra mundum, Athanasius contra mundum, Athanasius askofu contra mundum. Maana yake watu walikuwa kama wanamdhihaki, wewe tu uko kinyume na dunia, wewe tu uko kinyume na dunia. Akasema hapana, akaondoa neno moja dogo tu la Kigiriki, ile iota, akasema Kristu ni homoousios, of the same substance with God, ni Mungu. Ndiyo inatuzalishia sasa hii nasadiki ambayo tunasali kila siku, na leo tutasali Mungu aliyetoka kwa Mungu, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba. Hawa na Baba ni sawa, of the same substance. Huu ndio unabii, utambulisho, kulinda kanisa. Asingelinda wakati huu kwenye karne ya 3 na 4, athari pengine tusingekuwa na nasadiki. Sasa tusiwe tunapitisha tu mafundisho yanapita tu, wakati mwingine tunaona kitu hii si sawa. Athari yake ni kubwa sana katika dunia hii inayoenda kasi sana. Tumwombe Mungu. Baba Askofu Mkuu, tunazidi kukupongeza, bado kazi unayo kama mchungaji mkuu wa jimbo, uendelee kubaki. Siku moja Tomaso Aquino alitokewa na Yesu akamwambia, Tomaso, umeandika vizuri kuhusu mimi, umehubiri vizuri kuhusu mimi. Tomaso, unataka nikupe zawadi gani? Baba Askofu, leo ukiulizwa utaomba zawadi gani? Ngoja mimi nikusaidie mwanafunzi wako. Tomaso alijibu, hakuna kingine isipokuwa wewe tu Yesu huyo msalabani. Kwa Baba Askofu Mkuu, kilichobaki hakuna, ni huyu tu Yesu, na kuingiza watu katika, hata kama hawataki, hata kama kina Miriamu wanasumbua, kuwaingiza katika Yerusalemu, kuingiza katika Yerusalemu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.